Kundi la tisa la wananchi wanaoishi ndani ya mamlaka ya hifadhi Ngorongoro limeondoka katika eneo hilo na kuhamia katika kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga. Kundi hili linajumuisha kaya 25 zenye watu 147 pamoja na mifugo 699. Taarifa zinasema kwamba hadi kufikia sasa kaya 223 zenye watu zaidi ya 1,000 na mifugo zaidi ya 7,000 wameshaondoka rasmi Ngorongoro na kuanza maisha mapya nje ya eneo hilo la hifadhi.
Watu hawa wanahama kwa hiari. Pamoja na kuhama kwa hiari, wanalipwa stahiki zao, na stahiki zao zinaingia kabla hawajafika Msomera. Lakini sio hivyo tu, tumejitahidi kama serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na tathmini iliyokuwepo, lakini Mheshimiwa Rais akaamua kuongeza fedha kwa ajili ya kusapoti wananchi hawa, kwamba ukiachana na ile tathmini, lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameshatoa fedha yake yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba ninawasapoti hawa ili wanapokwenda waende salama. Ninachotaka kukuhakikishia, zoezi hili linafuata haki za binadamu. Zoezi hili watu wanahama kwa hiari. Zoezi hili sasa hivi ni awamu ya 9, lakini pamoja na kwamba ni awamu ya 9, watu hao wana amani zote. Zoezi hili hao watu wanasafiri kwa kiyoyozi kwenye basi kabisa, Marco Polo. Kwa ni mambo mazuri wanakosafiria. Lakini zoezi hili wakifika kule wanakaribishwa na chakula. Kuna chakula ambacho tumewaandalia kabla wakisha stabilize, wanapata chakula kizuri, standard, first class. Ni mambo mazuri ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo ameweza kuyafanya. Ninachotaka kuthibitishia, tutaendelea kufuata maelekezo ya viongozi wetu, tutaendelea kufanya maboresho ya zoezi hili kadri siku zinavyokwenda na uhitaji wake. Mpaka sasa, wiki iliyopita, kuanzia wiki iliyopita tumefanya maboresho makubwa ya timu zinazoenda kusajili hawa watu kuanzia ngazi za vijiji, wanakwenda vitongoji, wanatoka vitongoji wanakwenda vijiji, wanakwenda kata. Maboresho hayo yamefanya kuwe na mafanikio makubwa sana. Kwa sasa hivi kumeshakuwa na mwamko mkubwa sana. Watu wengi sasa hivi wanajiandikisha, makundi yamekuwa makubwa. Hivi hata leo tunavyoondoka hapa tulipo, tuna mheshimiwa diwani naye anaondoka, lakini tuna watu wengine ambao wanaondoka.
Tulihamasika na tukaona tujiandikishe, tuipishe hifadhi yetu ili endelee kutuingizia faida, sababu kweli kama ilivyosemekana sasa hivi wanyama ni wengi, watalii wamekuwa wengi, kwa hiyo hifadhi yetu imekuwa nzuri.
Naendelea kuwaambia wananchi wa tarafa ya Ngorongoro, jamani, muendelee kujiandikisha tena, yani itabidi ukimbie kwa spidi kali kwa nafasi hii tulio nayo kwa sasa hivi, kwa sababu ikija kufungua mlango basi utabaki nje, sijui utakuwa mgeni wa nani.
Zoezi hili limepata hamasa kubwa na mwamko wa kutosha kiasi kwamba kwa sasa tunazidi kuhamasisha wenzetu wa Suma JKT waongeze kasi ya ujenzi wa nyumba katika eneo la Msomera ili kuweza kukidhi haja ya watu wanaohama katika eneo la Ngorongoro kwa hiari kwenda katika eneo la Msomera.
Msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, Gerson Msigwa, ndiye ambaye ameongoza kuaga kundi la tisa na kubainisha kwamba serikali inaongeza kasi katika kuboresha miundombinu ndani ya kijiji cha Msomera ili kuendana na kasi ya watu ambao wamejiandikisha na wanaoendelea kujiandikisha kuondoka kwa hiari ndani ya Ngorongoro.
Tulifika mahali ambapo tulikuwa tuna wasiwasi kwamba moja ya rasilimali muhimu katika utalii na uhifadhi kwenye nchi yetu inakwenda kuondoka. Lakini sasa tuna matumaini kwamba tuna uhakika wa kuiokoa Ngorongoro, tuna uhakika wa kuokoa maisha ya watu waliokuwa wanakaa Ngorongoro na wanakosa huduma sawa na Watanzania wengine. Tumefanya kazi kubwa sana ya kutoa hii elimu Baada ya kuwepo taarifa nyingi za upotoshaji, kuna watu walikuwa wanaizungumza Ngorongoro kuliko ambavyo nyinyi wenyewe watu wa Ngorongoro mnaona hali halisi ilivyo. Lakini leo kwa haya yanayotokea, naamini wale ambao walikuwa wanapinga watakuwa wanatafuta pa kujificha, kwa sababu habari imebadilika. Badala ya kuwa wananchi ambao tunawabembeleza kwenda kwenye makazi mapya ambayo ni bora na yenye huduma nyingi yanayowafanya waishi kama Watanzania wengine, sasa habari inabadilika ya namna gani watu wengi ambao wanataka kwenda Msomera kwa wakati mmoja, na namna gani tutakabiliana na watu hao ambao wanatakiwa waandaliwe makazi kwenye eneo jipya la Msomera na maeneo mengine ambayo serikali imeandaa.
Wanatoka katika eneo ambalo lilikuwa na sheria kali za kiuhifadhi na sasa wanakwenda katika eneo huru zaidi ambalo hapo ni katika kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga. Hili ni kundi la tisa ambalo linaondoka kwa hiari katika eneo la mamlaka ya hifadhi Ngorongoro kuelekea kijiji cha Msomera. Lakini sasa je, ni yapi matumaini ya wakazi hawa wanapotoka Ngorongoro kuelekea Msomera?
Zaidi ni kilimo, maana na kingine ni hatimiliki ya ardhi. Maana nilipokuwa Ngorongoro sina hatimiliki ya ardhi.
Mimi ikifika jamani, kwa Msomera tunapenda sana, tunashukuru Mungu. Mama Samia ikienda kule ni nzuri sana kabisa, ikipata hakimiliki ni nzuri sana kabisa. Kule ni joto, kule na ng'ombe anapenda, kule maji ni nzuri sana. Nashukuru Mama Samia pamoja na serikali.
Wanaondoka Ngorongoro wakiwa tayari wameshakabidhiwa fedha zikiwa ni fidia kutokana na tathmini ambayo wamefanyiwa kwa makazi ambayo walikuwa wakiishi katika eneo la Ngorongoro. Lakini wakiwa Msomera, wakazi hawa kutoka Ngorongoro wanapatiwa eneo la ardhi lenye ukubwa wa ekari 2.5 kwa ajili ya makazi, eneo vilevile la ekari 5 kwa ajili ya kilimo, pamoja na eneo la malisho ya mifugo yao. Ni wakazi ambao wanatarajiwa kwamba wakiwa katika eneo la Msomera wanaweza kuwa huru zaidi kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.